Bado tunaangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kuzungumzwa na wadau, lakini pia ambazo zimeendelea kushika kasi kunako uga wa kimichezo. Lakini sasa hivi tunaangazia kikosi cha Wanankurunkumbi Kagera Sugar ambao wao wamemtambulisha kocha wao mpya Fred Felix Minziro ambaye amewahi kuhudumu kunako kikosi cha Geita Gold, Tanzania Prison. Sasa ni zamu ya kuwatumikia Kagera Sugar Wanankurunkumbi hawa, ambapo mechi yake ya kwanza anakutana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League Young Africans. Fred Felix Minziro ana kipi cha kuwaofa Kagera Sugar, lakini pia katika mchezo unaokuja mbele ya Young Africans? Nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega kuweza kuangazia taarifa zote za kimichezo ambazo tumekuwa tukizungumza tukiwa hapa ndani. Beni, Fred Felix Minziro, naam, ni mwana Nkunkumbi Kagera Sugar, amerudi nyumbani.
Yeah. Kataraia wa majeshi Baba Isaya Nkurunkumbi ya anarudi nyumbani. Nyumbani ya unajua Minziro anatoka kuna kijiji huko Kagera huko, sijajua ni wilaya gani, lakini kwenye kufuatilia kwangu kufekenyua fekenyua
Naam. Ameanza kutengua.
kuna kijiji huko huko ni kwao huko Kagera, kuna kijiji kinaitwa Minziro, ndio kwao huko kabisa, yani anatoka kijiji kinaitwa Minziro.
Okay. Ni kama ameanza kutengua zile kauli za kwamba mcheza kwao nani wanasema kwamba anabii kwao haheshimiki.
Mcheza kwao utunzwa.
Sasa hivi manabii wameanza kuheshimika kwao.
Sasa anaweza akaheshimika, anaweza akaheshimika kama nabii aheshimiki kwao.
Tayari ndo ameanza kuheshimika kurudi nyumbani kutumikia klabu ambayo
Kuna kauli nasema nabii haheshimiki kwao, lakini kuna kauli, kuna misemo ya Kiswahili nasema mcheza kwao hutunzwa, si umeona?
hutunzwa.
Lakini kuna kauli nasema Mrisho Mpoto anapenda kutumia kauli yake moja, hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako, si umeona?
Naam, hebu bana.
Lazima utokee kwako ndio nyumbani.
Naam, hebu tuangazie amejiunga na Kagera Sugar ambayo haipo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi na haina mwendelezo mzuri wa matokeo.
Yeah. Yeah.
Mechi yake ya kwanza dhidi ya Young Africans, tuzungumzie ujio wake kwenye kikosi cha Kagera Sugar unaenda kuwa na manufaa kiasi gani? Labda pengine kitu gani ambacho unaenda kuwaofa hususan kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans?
Cha kwanza ni mimi Fred Felix Minziro ni mmoja kati ya makocha ambao nawakubali sana. Mimi nikizungumza kati ya makocha ambao mimi binafsi nawaelewa na ni miongoni mwa makocha ambao nawaelewa, yani kifupi nawaelewa namna ambavyo wanakuwa wanafundisha. Yaani mtu ambaye anaamini kwenye taaluma yake kwamba yeye ana vitu vyake. Ndio maana hata wakati akiwa Tanzania Prisons alikuwa anapenda kuzungumza kauli moja, japokuwa watu wengi walishindwa, walikuwa hawamuelewi. Watu walikuwa wanaichukulia tu anaenda. Mara ya mwisho alizungumza kauli moja ya kibabe sana kwenye mchezo dhidi ya Simba. Anasema yeye mazoezini anawaelekeza wachezaji makosa yanayotokea kwenye mechi za awali, lakini wachezaji wanafanya kile kile kwenye mechi.
Wanarudia kufanya, naam.
Yes, unaona kwenye uwanja wa mazoezi anakwenda kufanya marekebisho makosa ambayo wanagharimu, lakini wakienda kwenye mechi wanafanya yale yale. Maana ni kwamba yanajirudia.
Yanajirudia.
Maana ni kwamba ni kocha ambaye ana skills kubwa sana ya kusoma mchezo, kwamba amekosea wapi, akarekebisha wapi, alafu wachezaji wape vitu gani vya kwenda kufanyaje, vya kwenda kupambana.
Naam.
Lakini wachezaji wa Tanzania Prisons ambao walikuwa wanazungumza walikuwa wanamwangusha. Si umeona? Kwa hiyo kwa kauli ile unaona kwamba ni kocha ambaye anaamini kwenye kile ambacho anakitengeneza na kile ambacho amekaa darasani amekisomea, nadhani amesha prove. Ameshapita vilabu vingi sana, ameacha sasa hivi naona daraja lake limekuwa kubwa zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunamuona ni Fred Felix Minziro ambaye alikuwa anazipandisha tu timu anarudi chini, kwamba kuna wakati alipandisha mbao akafanyaje, akaondolewa, akaenda akaipandisha KMC, nadhani ilikuwa ni KMC, akafanyaje, akaondolewa, akaipandisha Singida United kipindi kile akaondolewa, umeona, na baadaye akaja akarejeshwa tena vile vile kwa mbao Geita akaja, ndio nilikuwa naelekea sasa, akaja akatoka kwenye hizo timu zote akaja akaipandisha nini?
Naam. Okay. Geita hajaipandisha? Geita Gold.
Akaipandisha Geita Gold. Wakamtoa, akaja nani yule Ndailagi, alikuwa
Na walimtoa kipindi ambacho msimu wa kwanza Geita Gold alishiriki michuano ya kombe la shirikisho.
msimu wa kwanza wakamletea, wakamgoja sasa style ilivyokuwa hapo na dalili kidogo hapo. Wakati anipandisha Geita Gold akaletewa Etienne Ndayiragije. Si umeona?
Naam.
Ndayiragije akacheza mechi ya kwanza, ya pili mashabiki wakamkataa sababu Felix Minziro aliletwa, alishushwa chini kama kocha msaidizi.
Naam.
Si umeona kwamba yeye asaidizane na Etienne Ndayiragije, lakini baada ya timu kufanya vibaya kuonekana Ndayiragije ana mchongo, wakamtoa wakampandisha, hana jipya, wakampandisha Fred Felix Minziro.
Hana jipya.
Msimu wake wa kwanza anaipeleka Geita Gold kwenda kushiriki michuano Ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Geita Gold. Ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Maana yake ni kwamba alikwenda kutengeneza kile kitu ambacho alikiamini. Au unawazungumza akina Edmund John, akina Yusuf Kagoma wale, akina nani, Kevin Nashon, wamepita mikono yake akiwa anawatengeneza wenyewe na wagumu wenyewe, sio umeona, anawatengeneza na anawapa kitu.
Nation wamepita kwenye mikono yake.
Nani sasa hivi kuna bwana mdogo ambaye anacheza timu za vijana, Edmund John, nani yule ambaye alikuwa anacheza timu za vijana, anacheza fullback yule, jina limetoka kidogo, alikuwa kapteni ya Geita Gold. Kamtengeneza yeye, jina limetoka kidogo. Kuna bwana mmoja Nicodemus Ntalemwa, kuna mdogo anacheza center half moja hapa.
Si hata Kagoma pia amepita mikononi mwake.
Amepita mikononi mwake.
Yusuf Kagoma kiungo yule.
Toka akiwa yani Yusuf Kagoma akapita kwenye kakaa kwenye mikono ya Fred Felix Minziro toka akiwa Singida United. Unajua kapita pale. Simuona. Kwa hiyo kaenda nao wale wote mpaka kufika juu, akina Geoffrey Manyasi wale wote wamepita kwenye mikono yake, na wengine kapanda nao nini ligi kuu akiwa na Geita Gold.
Naam.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona ni kocha ambaye CV yake sasa hivi imekuwa kubwa, anapambana na vilabu vya ligi kuu peke yake, sio championship. Kwa hiyo maana yake kile ambacho ameshakitengeneza kwenye mpira wetu ameshaheshimika na daraja lake lishasogea kubwa. Simuona Alfa.
Naam.
Kuna wakati alikuwa anafanya kwenye madaraja ya chini, kumbe anatengeneza kikubwa. Kwa hiyo tukirudi kwenye scenario ya kuja Kagera Sugar, mimi nadhani Kagera Sugar amepata kocha sahihi sana ambaye pengine wakimpa nafasi ya kuimplement vitu ambavyo vipo, anaweza ambavyo alivyo navyo wanaweza kuwa msaada mkubwa sana.
Alivyo navyo yeye.
Lakini nadhani kazi kubwa ambayo atapewa kwa miaka yake yote miwili ambayo amesaini mkataba na Kagera Sugar ni kuenda kuhakikisha Kagera Sugar hanabaki ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu nafasi aliyopo ni nafasi mbaya sana, nafasi ya 14, nafasi ambayo yani ni danger zone kiufupi, sababu kwenye mechi takriban 14 wana alama 13 peke yake.
Naam.
Maana yake ni kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo Minziro anatakiwa aende akaifanye Kagera Sugar, kutumia product ambayo ipo kuitengeneza Kagera Sugar ambayo ni shindani na moja ya kuirejesha.
Kuirejesha
Na moja kati ya mchezo ambao wanakwenda kuanza nao ni mchezo dhidi ya Young Africans.
dhidi ya Young Africans.
Mchezo ambao Minziro ukimsikia anakuambia kwenye mchezo wao uliopita wa FA dhidi ya Dar City ambao walipata ushindi wa mabao 4 kwa 0, ulikuwa ni mchezo wa kuona sasa ni wapi kuna mapungufu endapo Kagera Sugar akirejea kwenye nini, kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambao ndio jicho lao kubwa.
Kwa sifuri ya ligi kuu Tanzania bara.
Wao wana labda hawagombanii ubingwa, lakini kwenye ligi kuu wao Minziro moja kati ya mkakati ni kuibakikisha Kagera Sugar ligi kuu kwenye ramani ya soka ligi kuu, kwa sababu hata mabosi ya Kagera Sugar wanaamini kwamba ukishashuka huku vita ya chini huku ni vita kali sana kupanda, vita ngumu kupanda ligi kuu.
Kwenye ramani ya soka ligi kuu. Naam.
Ndio tunaona, simuona. Kwa hiyo kiufupi Kagera Sugar amepata kocha mzuri sana, kocha ambaye daraja yake ni kubwa, ni international, japokuwa watu wanamuona local, lakini mimi namuona ni international kubwa kwa sababu kizungumza moja ya makocha bora hiyo nakutajia Fred Felix Minziro. Huko anakopita anapita kwa sababu anakutana na vilabu ambavyo mambo yetu yale ya Kiswahili, sisi tunaelewa mambo yetu yale ya Kiswahili mengi sana yani, simuona.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi sisi tumtakie kila laheri na mchezo wake wa kwanza yeye mwenyewe alisema anakwenda kucheza na Young Africans ambayo atahitaji kupata ushindi ili sasa iwe kama ni sehemu ya kurejesha morali kwenye kikosi ya kuanzia.
Sehemu ya kuanzia.
Tunaamini Fred Felix ni mmoja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye uwezo wa mchezaji binafsi kwamba wewe una kitu, mimi nitakupa vitu vyangu vya kiufundi nikufanyie. Mfanye kuna kina Daniel Yanga kwa JKT Tanzania kipindi kile anashuka nayo ilivyoshuka yeye akawachukua kina nani yule Kelvin Nashon akamchukua Daniel Yanga akaja kwa vitu akaitengeneza Geita Gold ambayo iko bora sana.
Naam.
Kwa hiyo na bahati mbaya kaingia kwenye kipindi ambacho dirisha la usajili lishafungwa, pengine tutaendelea kuona ubora wake, labda atatengeneza wale vijana waliopo Kagera Sugar kuendelea kumsaidia kwa kipindi hiki timu ibaki ligi kuu au msimu ujao, ili msimu ujao sasa ndo aje atengeneze Kagera Sugar ambayo ni shindani 100%.
Naam. Limeshafungwa. Okay. Kwa muda ambao tayari yupo na Kagera Sugar na mechi yake ya kwanza ya NBC Premier League dhidi ya Young Africans, unamwona akitoa challenge kweli dhidi ya Young Africans muda ambao amejiunga na timu na aina ya timu ambayo anakutana nayo?
Yeah. Uzuri anakwenda kukutana na timu ambayo sio ngeni machoni mwake na sio ngeni kwenye ligi kuu, ameshakutana nayo kwenye nyakati tofauti tofauti. Akiwa na Geita Gold, tunafahamu mechi ya Geita Gold na Young Africans ilikuwa inachezwaje. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inasubiri dakika 90 ndio mtu aamue matokeo.
Okay.
Umeona? Hata kama kuna wakati nadhani wakati Yanga wanafuzu kwenda hatua ya nusu finali kombe la FA, Yanga waliingia hadi hatua ya penalti.
Yanga ya Nabi msimu ulio ule.
Geita Gold ya Yanga ya Nabi na Geita Gold ya Fred Felix Minziro. Unaona alivyokuwa anawasumbua.
Naam.
Chukua hata mchezo wa juzi kati Simba dhidi ya Tanzania Prisons walivyomsumbua Simba. Kwa hiyo Fred Felix Minziro anakwenda kucheza na Young Africans ambayo anaijua A to Z, ameshacheza Young Africans kwa nyakati tofauti, akafanya makubwa na Young Africans, baadaye akaja akapita hapo kwenye benchi la ufundi, lakini mbali na hapo ameshakutana nao kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho naamini kila ambacho yeye anakizungumza kwamba inakwenda kuwa ni mchezo wa kuanzia pale ambapo waliishia Kagera Sugar wakiwa na Mecky Maxime, ndo mchezo wao utakuwa ni dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kiufupi, mimi nategemea sana kuona radha ambayo Fred Felix Minziro amekuwepo nayo anapokutana na Yanga kwenye mechi za huku nyuma akiwa na vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo tusubiri, pengine mwenyewe atakuja na staili gani mpya ambayo itakuja kufuta yale machungu ya goli 5 ambazo Kagera Sugar walizipata kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Young Africans, ya Kagera Sugar ambayo ilikuwa chini ya Mecky Maxime. Kwa hiyo hii ni Kagera Sugar nyingine ambayo iko na Fred Felix Minziro, na mwenyewe bahati nzuri kashazungumza kwamba mchezo wake wa kwanza kwenda kuonyesha ya maajabu makubwa ni mchezo wake dhidi ya Young Africans, kocha mpya, vitu vipya ndani ya mjengo.
Kocha mpya, vitu vipya. Vipi? Naam, tusubiri tuone itakuwaje.
Na bahati nzuri yupo nyumbani, yupo ardhi ya nyumbani.
Na yupo ardhi ya nyumbani.
Ya, kwa hiyo saa 12 ya za jioni, ya kwa sababu uwanja una taa.
Mechi itachezwa saa 10, saa 10 kati saa 10 jioni. Naam, mimi ni Karibo Mashaka, tumezungumza mengi nikiwa na mchambuzi wangu hapa ndani kuhusiana na urejeo, kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na uongozi wa klabu ya Kagera Sugar kumtambulisha, lakini pia kumwajiri kocha mpya ambaye ni Fred Felix Minziro ambaye hakuna asiyemjua katika soka la Tanzania. Tumezungumza mengi kweli kweli, nikukumbushe tu endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.